Nimekuletea ushahidi kwamba Diamond Platnumz alifanya surgery katika uso wake. Nafikiri mnakumbuka kwamba Diamond wakati anaanza mziki alikuwa anapenda sana kumuita Domo, mpaka akaja akaimba wimbo kusema kwamba walikuwa wananiita Domo, sasa hivi wananiita Lipsi Denda. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba angalia hii video then angalia uzito wa hizi lips ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo. So kufanya mabadiliko katika mwili wa binadamu, yani mtu ameamua kufanya mabadiliko kwenye mwili wake, sidhani kama ni kitu kibaya, lakini kuna watu ambao waga wapendi kujulikana kama wamefanya mabadiliko katika miili yao. Hii ni mwaka 2012 ambapo kituo cha Bongo 5 kiliweza kufanya interview ndogo tu na Diamond akiwa katika usahili wa kuweza kupata video queen and video kings katika nyimbo zake, maana kipindi hiko Instagram ilikuwa bado iko chini na Instagram ilikuwa bado pia haina watumiaji wengi, kwa hata kuzipata hizi pisikali ambazo siku hizo amekuwa akizipata kwa urahisi ilikuwa ni lazima uonane na watu physically, lakini siku hizi utandawazi umekuwa mkubwa. So mdomo wa Diamond huu hapa, then hebu tuende tukaangalie mdomo wa Diamond wa sasa hivi uko vipi. Okay, so ukiangalia mdomo huu wa Diamond huu hapa mnauona huu mdomo hapa unaonekana uko na shape tofauti kabisa na ule ambao umetoka kuona hapo awali. Mdomo ule wa hapo awali unaonekana ulikuwa ni uko na nyama nyingi zaidi kuliko huu hapa ambao tunauona hapa sasa hivi. So hii inatudhihirishia ama kututhibitishia kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya surgery ili waweze kuwa na muonekano mzuri bana wa lips. So jamani, mambo ni mengi huku mjini, lakini mimi sioni kama kuna ubaya wowote wa mtu kuweza kama una hela unataka kufanya vitu vya kibeauty beauty ili uonekane wanakwambia beauty beauty, sio vibaya bana. So Diamond ametengeneza shape ya uso wake, na ndio maana unaambiwa ukiwa na pesa huwezi kuwa mbaya. Unakuwaje mbaya bana wakati mambo ya surgery yapo kama yote? Lakini ukiachana tu na Diamond, nafikiri angekuwa na ule mdomo asingeweza kuweka hii pose hapa. Kabla hatujaachana naye, acha tuendelee kumdiscuss bana. Na amekuwa akipenda sana pose za midomo kwa sababu sasa hivi mdomo wake umeshakuwa uko cute. Uangalie kwa makini huu, alafu turudi katika ile video ya mwanzo ili tuweze kuona utofauti kati ya huu mdomo na ule. Lakini yupo mwingine ambaye pia amefanya surgery na kuja kuwaletea very soon. Angalia huu mdomo. Yaani kiufupi ni kwamba ni vitu viwili tofauti. Anyway, sasa yupo mwingine ambaye huyu yeye ni mwanadada ambaye ameweza pia kufanya surgery ya mdomo wake, na ile page ya daktari wake nimeweza tu imenipotea, lakini daktari alishamposti. Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya surgery lakini hawataki kujulikana kabisa. Lakini lips za Uwoya za zamani na lips za Uwoya za sasa hivi ni vitu viwili tofauti, ambapo mwenyewe aliamua kwenda kufanya ku reshape. Of course Uwoya alikuwa na lips nene tangu zamani, lakini alichokuwa anataka kukifanya kwa sasa hivi alikuwa anataka tu ku reshape lips zake, lakini sasa daktari naona ameenda extra mile na kufanya kuwa mnene zaidi. Pengine alipokuwa unafanywa reshaping uliweza kunenepa, na ni kitu ambacho Uwoya mwenyewe hajakipenda. Uwoya anapenda lips zake wewe. Nafikiri mnaona hata hapo action zake nini, amebase sana kuhakikisha lips zake zinakaa na muonekano mzuri, zisionekane zimetawanyika basi hata zikunja kunja. Lakini sometimes tumekuwa tukiona lips hizi bana zikiwa na muonekano fulani hivi ambao watu wamekuwa hawajauelewa, lakini wakati mwingine zinakuwa kama zimekaa vizuri. Sasa hatujui which is which. Lips za Uwoya ni zipi hasa kati ya hizi ambazo tunaziona na zile ambazo tuliziona pia zimekaa vibaya, tunashindwa kuelewa hapo.
Kirudi Kinga Home, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni, wageni wakaribishwa Kinga Home, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
From management and our staffs, you are welcome back at Kinga Home. So we are very lucky, we are so glad to have you here at Kinga Home. Please, you are welcome back with your friends.
Thank you.
Thank
Okay, so huyu ni Uwoya bana. Uwoya anapenda bata nyie. Yaani bana kibongobongo hapa kuna star wa kike yeyote anayekula bata kama Irene Uwoya. Yaani mastaa wanakula bata, sawa tunaona wanaenda kulisha twiga, sawa tunaona, lakini kuna huyu hapa the Queen King of vacations. Yani yeye asubuhi, mchana, jioni kote kwake yeye ni vacation. And of course ana hela Uwoya, japo hatujui anafanya kazi gani ama biashara gani, lakini Uwoya ni mtu mwenye pesa zake bana. Yani ni bossy lady, bossy baby, kama ambavyo mnaweza kuona ukurasa wake wa Instagram tu wenyewe unajionesha. So lips za Uwoya sio mbaya sana katika hizo surgery.
Mambo, kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuangalia Nuru. Mmeipokea vizuri, nashukuru sana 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 sana, na naomba wengine ambao mjaangalia muendelee kuangalia. Kwa hiyo Nuru bado inaendelea, na kama wewe unajua ni mwigizaji mzuri, basi kuna namba iko hapo chini, utapiga ili tukupe maelekezo uweze kushiriki kwenye Nuru msimu wa pili.
Okay, hopefully mmeuona vizuri mdomo wa Uwoya, sio mbaya sana. Sasa kuna huyu hapa ambaye yeye amevunja rekodi I say. Hey, yani huyu watu wamekataa kabisa kukubaliana na hizi lips zake. Watu wamekataa kwa sababu kwanza mwanzo alikuwa anaonekana yuko na lips nzuri, lakini ghafla tunaona vitu vimechange. So ukiangalia muonekano wa Zari wa sura nzima unaonekana uko tofauti sana na vile ambavyo Zari alikuwaga miaka kadhaa iliyopita, miaka mitatu miwili iliyopita Zari hakuwa hivyo. Of course unajua ana masikio makubwa ambayo yametokeza, lakini sura yake ilikuwa iko vizuri sana. Mara nyingi amekuwa akipenda kuvaa wigs za kufunika masikio, mwenyewe anajua kwa nini huwa anapenda kufanya hivi, anajua vizuri sana. Lakini kilichokuja kuchanganya madawa ni hizi lips. Look at this. Hii ni kitu iko tofauti kabisa kabisa na watu walivyomzoea Zari. Of course alikuwa na thin lip, alikuwa na zile lips nyembamba zile ambazo wazungu mara nyingi ndio wanazo, lakini akaona no, I need lips nyingine ziwe nene hivi. Lakini Zari hakuishia hapo. Zari amefanya surgery ya mashavu, Zari amefanya surgery ya kalio, Zari amefanya surgery nyingi sana katika mwili wake, ila kubwa ambayo inazungumziwa ni ya mdomo pamoja na kalio ambalo inasadikika kwamba limekaa vibaya. Of course umbo limekuwa zuri kwa sababu hapo tummy tuck imehusika, amechezea chezea tumbo hilo likaondoka kitambi, mwisho wa picha akawa yuko na shape. Lakini sasa kalio likaja kukaa vibaya, mdomo ukaja kukaa vibaya pia. So mambo ni mengi kweli kweli jamani. Mnapofanya surgery make sure unaenda kwa doctor ambaye ni mzoefu na anafanyia wa Afrika. Wale mnaopenda masurgery na nini, wewe unaenda kwa daktari ambaye ashazoea kupasua wazungu, rafiki yangu, wakati structure ya uso wako imekaa kiAfrika. So huyo daktari hawezi kuwa na uzoefu wa kutosha juu ya kupasua sura za Kiafrika ambazo mara nyingi tumekuwa wapana wapana tu. Kwa hiyo kama wewe utataka surgery, basi nenda kwa daktari mzoefu ambaye anaweza kukupasua vizuri kabisa pasina shaka wala shida ya aina yoyote. Zari ni mrembo sana jamani. So inawezekana kabisa Diamond Platnumz akawa amepatiwa ushauri ama connection na daktari wa Zari, kwa sababu Zari ndio mtu wa hayo mambo. Japo Diamond inaonekana amefanya upasuaji wa mdomo wake miaka mingi kidogo, si jana wala juzi, ni miaka, na hakuna mtu aliyewezaga kugundua hilo. Sasa hivi mimi ndo nakusanua. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Sasa sikia, drop comment yako niambie unataka nifanye top 10 ya kitu gani. Tukutane tena next time. Bye bye.